Bila shaka mtazamaji, taarifa ya kuhuzunisha pale kutoka kaunti ya Nyeri. Mtazamaji, je, ni kweli kwamba Wakamba wamebobea katika kazi za kurekebisha tairi za magari au ni dhana ya kijamii tu? Hii leo kwenye makala ya Riziki Yangu, mwanahabari wetu Electin Odera amefululiza hadi kule Mwingi katika kaunti ya Kitui kuchunguza taswira hii kwa kuzungumza na Onesmus Musyoki, fundi maarufu wa tairi, ili kufahamu iwapo mtazamo huo ni uhalisia au ni dhana inayojengeka kutokana na mazoea ya kijamii. Katika makala ya Riziki Yangu, tazama.
Wakati huu ambapo makali ya jua yanazidi kukata katika sehemu mbalimbali nchini, kuna hustlers wanaopambana kwa bidii ndani ya jua hilo ili angalau waondoe familia zao kwenye silisili za umaskini.
Na mtazamaji, leo katika Riziki Yangu basi tunafika mahali pa kazi pake Onesmus katika mji huu wa Mwingi. Yeye amejitolea kulisukuma gurudumu la maisha.
Onesmus Musyoki kwa kisomo chake cha kidato cha nne ni mpambanaji mkakamavu, anasaka tonge, hana budi.
Mpaka ung'ang'ane mbomba, uchukue spana nini, ufungue taya, lakini saa hii kumekuja ingine ya stima na hatuna uwezo wa kununua hiyo. Na bado tu kuwekelea nati ndio inaenda haraka, inafunguka. Unafungua kama roli unafungua na dakika 2 unamalizana nayo, lakini sasa kutumia ya mkono inamaliza masaa mengi.
Lakini aliupataje ujuzi huu?
Brother wangu, masista wangu na makasini wangu anafanya hii kazi. Sasa nikula tu shika hapa shika hapa shika hapa mpaka nikainjulia wapi, nikainjulia hapo hapo. So mbea sasa mimi nikaanza na mimi nikakuwa na branch yangu nikafungua yao.
Kuna dhana kwamba jamii ya Kamba ndio ina ujuzi na ustadi wa kipekee kutengeneza magurudumu ya magari. Onesmus haoni kama ni dhana potovu.
Ni ukweli sikatai hapo Wakamba wengi wa kutengeneza taya huko. Hata ukienda wapi mahali popote unapata ni Mkamba tu. Hiyo ni kama damu ya Mkamba hii. Yeah.
Hata ingawaje matairi ya gari yanapita barabarani, ni lazima yanapotengenezwa yasafishwe. Je, ni kwa nini?
Maji huwa inasoftia tairi kuingiza kwa rimu ama kuinua hii maganda ya huku kando, inapata ipambuki.
Na pia kuna mbinu za kutengeneza tairi za gari. Mwanzo tunaangalia
Inategemea na penye inaisha. Unaona, unadhani upata tairi imekulika pande moja kama hii. Unaona imekulika pande moja. Lakini mwenyewe aliitoa anataka kubadilishiwa ikuje pande hii ingie pande hii. Unaona? Nataka hii ndani ikuje pande nje. Yeah. Ala sivyo unapata tairi nayo imefura kitu hapa inaitwa separation. Hiyo separation ni wazi ambayo zimekatika katika. Sasa ikiwa na hiyo separation unapata imefura, haiwezi tembea ikaenda mahali popote.
Kazi hii pia inahitaji nguvu.
Hai chakula kula niko mingi, naweza enda bara huku unatafuta kichwa ya ng'ombe ya mbuzi na supu yake na ugali na tunakula na shiba. Ama la sivyo kwa githeri kala kangumu akiwa na kanyama ama ka samaki anatembea tu. Inakuwa kwa strong, mkono iko strong, unafanya kazi ya jua na nguvu.
Na wakusubiri vya kupewa.
Namwambia karibu. Na mtafutia hapo, namwambia shika ndio hii, fanya hivi, fanya hivi, chukua hii chuma weka hapa.
Kwa miaka zaidi ya 15 Onesmus anajivunia kazi hii. Imemsomeshea wanawe wawili, mmoja amehitimisha kidato cha nne, mwingine naye gredi ya 10. Anapambana kila siku na hadhamirii kufifia. Kwake ni mwanzo tu. Electin Odera, NTV, makala ya Riziki Yangu, Mwingi.